Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Waislamu na wasokuwa Waislamu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia baada ya kumuumba Adam akaona hatosheki, lazima amuumbie Hawa. Baada ya kuwa na Hawa akaonelea aumbe familia. Familia zimejaliwa, hazikuitwa familia ila kuwa karibu, ila kuwa pamoja, ila kuwa kuna uhusiano ambao kwamba ni wa nguvu sana. Familia yote itakayokuwa hakuna relationship haistahiki kuitwa familia. Familia yote itakuwa kuna gapu katikati yao haistahiki kuitwa familia. Kuna umuhimu sana wa familia kutambua nini maana ya familia, na matatizo ambayo kwamba tulionayo siku hizi ni kila familia ndani yake utapata kuna tasadduun dakhili, kulepuka ndani kwa ndani. Kulepuka ndani kwa ndani maana yake ni kuwa utakuta mzazi kuna gapu baina yake yeye na watoto, watoto wana gapu baina yao wao na wazazi, na hili halitakikani. Leo mzazi anatumia wasila, anatumia connection, akitaka kutuma ujumbe kwa mtoto, bwana, hebu mwambie rafiki yako. Wazazi, watoto na wao wakitaka kutuma ujumbe kwa wazazi, bwana, hebu mwambie ami, hebu zungumza na ndugu yako. Kwa nini kupatikane fajwa kama hini? Kwa nini kupatikane gapu kama hini? Ni ukosefu wa kutoelewa maana ya familia. Kuna umuhimu sana leo wazazi wajue namna gani watakiwa wawe karibu na watoto wao, namna gani watawaweza watoto, hata akitaka kukwambia jambo ambalo kwamba halistahiki, lakini awe ana uwezo wa kuweza kuelezea ili wewe umwelezee. Hata ukitaka kusema usiseme hivi, sema hivi na hivi na hivi na hivi. Tuangalie jambo dogo tu. Leo ni watoto wangapi ndani ya majumba watamani kwenda kufanya biashara fulani, waogopa kuelezea wazazi wao. Watamani kuoa nyumba fulani, waogopa kuwaelezea wazazi wao. Kuna na mabinti watamani waolewe na kina fulani, lakini aogopa. Hakuna relationship ya uhakika baina ya wazazi na watoto. Kwa hiyo kwa kuonekana mtazamo kama hunu umeenea kwa jamii, ndugu zetu wametupangia kongamano ambalo kwamba litazungumzia namna gani tutaweza kujenga familia mpaka ijue maana ya familia. Kwa maana kujua kwa maana ya familia kwamba mzazi ahisi kwamba mimi sina kitu ambao kwamba kinaitwa join baina yangu mimi na mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu, mimi nastahiki kumwambia chochote, na mtoto astahiki, huyu ni mzazi wangu, mimi nastahiki lolote nilonalo niweze kumuelezea. Kwa maana pana zaidi, mzazi ajione yeye kwa karibu zaidi kwa mtoto wake kuliko mtu mwingine kwa mtoto wake, na mtoto ajihisi yeye kwa karibu zaidi na wazazi wake kuliko yeye na mtu mwingine kwa wazazi yake. Yani mimi sipitilii kwa mtu mwingine, sipitii kwa mtu mwingine amuelezee mzazi wangu mtoto wangu, na mtoto wangu hendi kwa mtu mwingine ili apitie kuja kufika kwake yeye mimi ambao ni mzazi wake. Kutakuwa kuna yaitwa katika Kiarabu alwiam, kuwiana, kushikana, kuwa karibu, kuweza kusikilizana, kuweza kuwa ni kitu kimoja. Mzazi aona mtoto wangu ni mimi na mtoto aona mzazi wangu ni mimi. Kwa hiyo maadamu yeye ni mimi, kwa nini mimi nikitaka kujiambia neno mimi mwenyewe nimwambia mtu hebu niambie mimi? Tunapoishi kwamba mzazi wako ni wewe na mtoto wako ni wewe, hakuna weza kumwambia mtu bwana hebu niambie mimi, ni wewe mwenyewe utajiambia wewe mwenyewe. Kwa hiyo huyu ni mtoto wangu, mimi nitazungumza naye direct. Huyu ni mzazi wangu, mimi nitazungumza naye direct. Vipi tutaweza kufikia mahala kama hapa na tutoke mahala ambako kwamba ni pabaya? Twawaalika tarehe 20 ambayo itaafiki ni Jumamosi, kuanzia asubuhi katika ukumbi wa Sheikh Zaid, tukutane pamoja. Kutakuwa na mashehe tofauti tofauti na mimi nikiwa ni mmoja wao. Kutana na mimi mahala kama hapo, tuweze kulijadili jambo kama hili, tuangalie tatizo limesababishwa na nini na namna gani tutaweza kulitatua tatizo kama hili na suluhisho ni lipi. Ahsantum wa jazakumullahu alfu khair.